Mtalii. Ulikuja duniani kwa makusudi ya kimungu. Sijui mnanielewa hiyo neno. Ina maana gani kwamba nilikuja hapa kwa makusudi ya kimungu? Ina maana gani? Maanake ni nini? Kuna mtu anaongea. Nani ameongea? Yes. Kutimiza malengo ya Mungu. Nimekuja nitimize malengo ya Mungu. Sema amina. That's very important. Hasa wengine wetu, na mimi ngoja niseme hivi, nikiwa kama mchungaji, nimeona kumekuwa kuna uongezeko kubwa sana la watu wenye shida ya kiakili. Mental health. Nimeona shida kubwa sana. Watu wengi wanabamizwa kiakili, wanataka kujinyonga. Watu kama watatu hivi 2 weeks ago, mmoja anasema, mimi hata sijui kama maisha hayana maana, afanye nijinyonge. Mwingine kitu kama saa tatu tatu anapiga simu, mimi analia, ni nini? Nataka kufa nini? Nataka kujinyonga. Nimenunua dawa ya panya, nataka kujinyonga. Mke wangu akamwambia, hebu fanya hivi. Ngoja ngoja fanya hivi. Chukua pikipiki chap chap, chukua pikipiki kuje. Yuko mbali. Chukua pikipiki uje mara moja. Lakini kabla hujaondoka acha tukuombee. Tukiomba kwa simu, alilipuka. Alilipuka. Kuna ugandamizaji fulani wa kiakili. Unajua ni kwa sababu gani? Kwa sababu tunafikiria tuko hapa kwa ajenda yetu. Hatuko hapa kwa ajenda zetu jameni. Mimi nataka nije hapa, nikuje hapa kwa mfano, niolewe, nikiolewa niwe na bwana, bwana awe ana tumbo kidogo. Sijui kwa tumbo la kazi gani. Bwana niwe na bwana ambaye sijui ni handsome, tall, black, handsome. Hivi tuko gani hivyo? Alafu ndio awe na gari, sijui awe na nyumba iko mahali gani, rumu nyingi, rumu 7. Za kazi gani? Na utalala moja, utalala zote. Sasa unaweka malengo yako na Mungu hukumweka katika hiyo, ndio inakuumiza. Nataka unisaidie, mwambie mwenzako aliye upande wako, relax. Bwana asifiwe. Hiyo ndio shida yetu kubwa. Shida yetu kubwa ni kwamba sisi tunataka kutimiza malengo yetu. Bwana, usiponipa mume mwaka huu, basi mimi naacha hii imani. Haya ni kusemaje? Bwana, biashara yangu isipofanya vizuri, Bwana mimi naondoka rudi bara. Kwa heri, Bwana akubariki. Panda gari gani? Unanunua gari gani? OTC ama ni? Asifiwe Yesu. Una malengo yako. Hatuko duniani kwa malengo. Nataka ujue hivyo tafadhali. Pumzika. Uko duniani kutimiza malengo ya nani? Wewe. Hiyo iandike vizuri. Niko hapa kutimiza malengo ya Mungu. Alafu useme siondoki, sibanduki mpaka malengo ya Mungu yatimizwe katika maisha. Siondoki. Maana simple. Mimi nikisema, oh, mimi niko hapa Bwana, nataka kujengea kanisa kubwa, kanisa lenye tiles kila mahali, kanisa ambalo liko na balcony, kanisa kubwa limejaa watu 9,000. Sasa that means nikijenga hilo kanisa lijaa watu 9,000 naweza ondoka? Si umejua mwenyewe. Bwana asifiwe. Mungu anasemaje kuhusu maisha yangu? That's the most important question you need to ask yourself. Mungu anasemaje kuhusu maisha yangu? Sasa nataka tunapoangalia hilo neno nikupatie mstari wa mwongozo wa semina ya leo. Mwanzo 2:18. Nataka mtu anisomee. Biblia yako ulioileta isiende ikalalamika. Sasa wewe ulinipeleka kanisani hukunifungua. Fungua Biblia yako, nataka kusikia umeisoma. Mwanzo 2:18. Mwanzo 12:18. Mwanzo 2, sorry, sio 12, Mwanzo 2:18. Genesis chapter 2 verse number 18. Nani anatusomea? Yes.
Bwana Mungu akasema, si vyema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Bwana asifiwe. Nataka kila mmoja aseme huo mstari. 1, 2, 3.
Bwana Mungu akasema, si vyema huyu mtu awe peke yake.
Nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Bwana asifiwe. Nani anaongea? Nani anaongea? Anasema si vyema huyo mtu. Unajua huyo mtu hapa hayuko ama yuko? Walio hapa ni kina nani? Wasaidizi. Bwana Mungu akasema si vyema huyo. Kwa hiyo huyo mtu hayuko, hatuko naye hapa. Ayu? Si vyema huyo mtu awe. Sasa tutaka tuongee kuhusu sisi sasa. Sisi ndio Mungu alisema tamuumbia nini? Sema mimi ndio msaidizi wa kufanana na huyo. Huyo. Kuna mtu, angalia mama, dada, unaitwa nani? Amina. Amina. Wewe umeumbwa ufanane na huyo mtu. Mimi simjui, ama unamjua yeye? Yuko eh? Hajakuja, hajajitokeza lakini yuko, si ndio? Na si kitambo atakuja. Bwana asifiwe. Hata mtamwambia msaidizi, huyo mtu si vyema awe peke yake. Sasa nataka uangalie kuna kitu katika Biblia ama katika theolojia kinaitwa, kizungu nasema the law of first mention, sheria ya kutajwa kwa mara ya kwanza. Sheria ya kutajwa kwa mara, nitakuelezea the law of first mention. Yaani utaangalia kwenye Biblia hiki kitu kilitajwa mara ya kwanza wapi kwenye Biblia? Kama ni kifo, amina, kilitajwa mara ya kwanza wapi? Kama ni watoto walitajwa mara ya kwanza wapi? Kama ni maombi na sadaka ilitajwa mara ya kwanza. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sasa hapa nataka tuangalie kuhusu hili neno msaidizi, mara ya kwanza lilitajwa wapi? Hapo kuna hali nataka mtu anielezee ni hali gani zilikuwa pale ndio Mungu akasema hivyo. Nataka tuelezane, kulikuwa na hali gani? Hali za upweke. Nauliza swali mimi hapa, mnisikize. Kuna tofauti ya upweke na upekee. Kiswahili hiyo eh? Alikuwa peke yake ama alikuwa na upweke? Mtu anaweza kuwa peke yake na haiko upweke. Alikuwa na upweke akiwa peke yake, alikuwa na zote mbili. Haya, tutofautishe vitu viwili, loneliness na alone. Aloneness. Yes. Loneliness ndio upweke. Na aloneness. Sasa huyu alikuwa peke yake ama alikuwa kuna upweke?
Upweke unaletwa na huko kuwa peke yake.
Sasa si lazima. Watu wanaweza kuwa na upweke katikati ya watu. Tunaweza kuwa kwenye kundi hapa na uko na upweke. Uko katikati ya watu lakini unajisikia na kuna watu mnacheka nao lakini unasikia upweke, upweke. Upweke uko deeper kushinda watu. Alikuwa peke yake. Nataka tujifunzie maneno jameni, tukitoka hapa tuwe empowered. Amina. Sasa wewe ndiwe suluhisho la upweke na upekee. Sema mimi suluhisho. Sema yeye. Wewe ni wa maana sana. Mungu aliona tatizo kwa mwanamume, akapanga suluhisho mbinguni, akakuleta wewe. Alafu afikiri mtu mdogo sana, wafikiri mtu mdogo wewe. Nataka utafakari wa maneno. Mungu aliona tatizo duniani, mwanamume aliyemuumba Mungu, mwanamume mmoja dunia nzima, mwanamume ni mmoja. Anaitwa nani? Adam. Akaona huyu jamaa hapana. Na acha niwaambie story. Adam, Mungu aliposema si vyema huyu mtu wapi? Hebu soma mstari wa 19 unasema 19. Soma.
Soma tu.
Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje.
Angalia, angalia story. Aiangalie mambo sasa.
Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake.
Unaona hiyo story? Niangalieni vizuri ili mjue umuhimu wa wewe. Ameona Adamu yuko peke yake na si vyema awe nini? Peke yake. Si vyema awe nini? Atamuumbia nani? Kabla hajaomba msaidizi, Mungu akafanya akaita wanyama wote. Wanyama wote walikuwa kule shambani. Kujeni, piteni mbele ya Adamu. Haya, nataka mnitajie mnyama. Mnyama gani? Simba. Simba akaja. Labda ali match simba kama mrembo fulani. Adamu akamwangalia akasema, simba pita. Mwingine? Ndovu. Akakuja naye. Adamu akamcheki, atanisaidia pita. Mwingine? Jirafu ni mrefu. Adamu akasema jirafu pita. Mwingine? Swara. Maridadi akaja pale. Akamwambia mpaka wanyama, mpaka akaja mpaka nyani. Unajua nyani? Naye akaja naye nyani na macho yake, anakaa kama mtu. Nyani sasa anakaa kama mtu. Akamwambia fanya nini? Nyani wewe. Wanyama wote akalazwa Adamu. Adamu afanya nini? Hiyo story nataka muelewe. Alipolazwa akatolewa ubavu akatengenezwa Hawa. Sema akatengenezwa mimi. Alipopita mbele ya na Adamu akamwona tu, kumbe kuna mnyama mwingine. Sijamalizana historia. Alipomwona akasema, sasa. Akateremsha poem sasa. Akateremsha nini? Akateremsha misitari. Akasema, nyama ya nyama yangu, mfupa ya mfupa yangu, huyu ataitwa mwanamke, atakuwa mtu wangu katika nyumba, atakuwa msaidizi wangu, huyu ndio kufanana na mimi. Akaimba kwa mara ya kwanza, akarap yani. Adamu akapiga rap zake pale. Akaona wa kufanana na nani? Ni wewe. Unajua wewe hata ukiwa kanisani kwa mfano, labda wengine tuliolewa tukiwa kanisani, yule aliyekuoa alikuwa anaangalia, anaona wadada tu wa kwaya, unanielewa? Anaona tu wadada wa kwaya tu akija pale mbele, anaona tu watu wa kwaya na ushers, anaona tu watu wa kwaya, anawaita wanakwa. Lakini ulipotokeleza wewe, yule mzee alipokuona akasema, wewe huyu, kwa sababu uko na kila aina ya tabia, uwe msaada wake. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana jameni? Sasa nataka tuangalie mara ya kwanza huyu Hawa akiumbwa kulikuwa na tatizo. Nasikiza nikwambie, makusudi ya Mungu katika ile kutajwa kwa kwanza, makusudi yake katika kutajwa kwa kwanza lazima kuendelee mpaka mwisho wa kitabu chote cha Biblia. Kwa hivyo wewe nataka ujue hivi, kama mara ya kwanza alitajwa si vyema, amina, huyu mwanamke alikuja kutimiza nini katika huyu mwanamume? Hilo kusudi ndio lile dada alilosema, niko hapa kutimiza kusudi la nani? Wewe unafikiria umekuja kwa mumeo kuzaa peke yake? Hata mwingine asipopata watoto ama apate watoto wa kisichana peke yake, asipate watoto wa kivulana, anaona kama yeye hafaa. Hapana. Kusudi la Mungu ni kusaidiana, si kuzaana, kuzala. Kuzala itakuja baadaye. Sema amina. Kusudi la Mungu la wewe kuwa na mumeo ni nini? Tamfanyia msaidizi wa kufanana. Sasa kazi kubwa kwako ni kufanana na mumeo.
Wewe sasa waanza kuleta lile jamaa lile, sijui mimi sijui nilifanyaje, lile lijaluo, ile Mgikuyu, ile Ligiriama, ile lile gani lile, amekuwa nini nini nini. Hata sasa yani sasa humpendi mumeo. Ndio unapata shida sasa hii. Kazi yako kubwa hapa duniani ni kufanyaje? Fanana naye. Sasa swali lako utajiuliza, Bwana wa mbinguni, ukipiga magoti kuomba. Amina. Ukiomba, Baba, katika jina la Yesu nisaidie Bwana. Wewe unasema hatua za mwenye haki zitaongozwa na Bwana. Niongoze hatua zangu Bwana, nifanane na huyu mwanamume. Haleluya! Hiyo ndio kazi yako kubwa hii dunia. Wewe ufanane na nani? Atakuwaje mkora mumeo? Atakuwaje mkora mumeo? Mume wangu si mkora. Kama unataka wewe bishop, anza kutangaza mume wangu ni bishop. Kama unataka mume wangu atakuwa, mume wangu ni baba wa watoto, anapenda watoto wake. Mume wangu anapenda sote, atatushughulikia, ana bidii. Sasa kazi yako wewe ni kujua mumeo yuko vipi, ufanane na yeye. Wewe usishindane na mumeo. Umesikia watu wa Mungu? Kile kinacholeta matatizo katika nyumba ni kwamba tuna mashindano. Yeye ameenda kutafuta kazi, ameleta pesa ni kidogo, lakini hata umshukuru kwanza. Basi ni hizi pesa zitafanya nini hizi pesa hizi? Hata hazifanyi chochote. Unamstress mwanaume, unamstress mwanaume mahali hapendi kuja jioni jioni nyumbani kwake. Maana kila akija anaona kustress. Mtengezee mumeo nafasi kokote aliko, akitoka aseme sisimami popote mpaka nikamwone malkia wangu anayefanana na mimi. Haleluya, haleluya. Kwanza keti vizuri, useme mimi ni malkia. Haleluya. Tumeelewana watu wa Mungu? Kazi yako kubwa hii dunia ni kufanana na yule Bwana. Umsaidie, uwe msaidizi wa kufanana. Haleluya. Msaidizi wa kufanana naye. Maana wengine wetu tuwasaidizi, lakini hatufanani, tunafanana na watu wengine. Tunafanana na babako. Wataka mumeo awe kama babako. Unajua babako hakuwa hivyo. Babako huyo, mimi ni mume. Kama vile wanaume wanataka wewe uwe kama mama yao, si ndio? Haya ndio mashindano. Mwanaume anasema sasa, maana mama, kwani kuna mwanamke kama mama jamani? Mama si yuko tofauti. Mumeo anataka wewe kama mamake. Lakini mimi si mamako, mimi ni mkeo. Excuse me. Wewe nawe shida yako kubwa unataka mumeo awe kama nani? Babako. Unajua babangu alikuwa akirauka akifagilia hapo nje. Sasa ataka mzee amke afagie, useme, unanikumbusha babangu wewe. Hukuolewa na babako, uliolewa na jamaa. Fanya plan, jiambie, jiaminishe. Jiaminishe ufanane naye, sema amina. Ufanane na yule mzee. Mimi najua mke mumewe yule mama. Na huyu pia namjua mumewe. Fanana yule bwana. Bwana asifiwe. Sasa hii si mambo kamwambie, unajua pastor ameniambia nifanane na wewe. Hata sijui nitaanzia wapi. Sasa umejichanganya hapo. Hayo mambo ya kuanzia wapi ni wewe na Mungu. Mungu ulisema nifanane na huyu bwana, ni msaidizi wa kufanana, lakini sijui nitaanzia wapi. Nipatie hekima ya kwanza. Sema amina. Maana lazima nifanane na yeye. Mke wangu siku moja alikuja akaniambia, unajua nini babake Sami, eh? Kumbe Mungu akiniumba mimi, ananiambia yeye mwenyewe hayo maneno, sijui aliyatoa wapi, katika maombi. Ati Mungu aliponiumba mimi Katika akili yake alikuwa anakuwaza wewe. Mimi nikajua shapona. Huyu hawezi tena mahali pengine. Kama Mungu alipokuwa anamuumba alikuwa ananiwaza mimi, akienda kwa mtu mwingine Mungu hakuwa anawaza huyo mtu mwingine. Kwa hivyo hatatosha ku. Nikajua nishafika, mimi nimebarikiwa. Bwana asifiwe. Wewe ulipokuwa ukiumbwa Mungu alikuwa anawaza nani? Anawaza mzee ama alikuwa anawaza babako? Settle down with your husband. Tulia na mumeo. Sema amina. Ukweli wenyewe, by the way. Hakuna kitu hakiwezekani. Matatizo yetu mengi yanakuja kwa sababu akili zetu zimemwagika. Baya, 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 baya. Umeona sinema wewe kwenye mtandao, ukaona yule mwanaume vile anavyotembea na yule mkewe, ukataka yule bwanako awe kama yule. Ni uongo, ile ni acting ile. Acting ile, real life ni hii. Maisha yenyewe ile ni acting, ile ni drama. Sema drama. Ile drama si ni kuigiza. Si kweli. Ni mtu alijifaa, lakini sasa hii ni kweli. Bwana asifiwe. So mimi nimeleta hiyo kibwagizo hicho ili tujue kwamba kazi yetu kubwa hapa ni tukubali kwamba sisi ni wasaidizi, lakini si wasaidizi tu, wasaidizi wa kufanana na yule mtu. Maana yule mtu kama hatutafanana na yeye, kama hatutakuwa wasaidizi, na kama hatutafanana na yeye, yule bwana ataendelea kuwa si vyema. Wewe jiulize, kwa nini wanaume wanakufa mapema? Unajua wanawake wengi wanakaa bila mambo. Sijui kama umeelewa hiyo maneno. Yaani wajane ni wengi wewe. Bwana zao walienda wakafa haraka. Je, inawezekana kwamba hii ndio tatizo? Kwamba wake zao wengi hawakuwa wasaidizi wa kufanana nao? Ameng'ang'ana peke yake ndio akafa na mapema. Bwana asifiwe. Tuelewane. Huyu mwanamume anayetakana awe hapa duniani na msaidizi, na msaidizi ni wewe. Hivi hiyo kazi anaifanya peke yake, si atakufa mapema? Nataka ukitoka hapa leo useme mume wangu hatakufa mapema kwa jina la Yesu. Tutaenda mpaka sote tukiwa tunatembea sote. Wangapi wanataka wakae mpaka wazee na waume zao? Mbona unakimbia haraka wewe? Wewe nawe umezeeka sana. Umezeeka sana wewe, kuja haraka haraka. Mmefika miaka 98 na matembea. Hamli tena, hamkuli tena nyama, hamwezi kula ice cream. Kazi yenu ni kasupu tu kidogo mkunywe na imetosha. Na mna raha tu, maketi pamoja mkiangaliana kucha na kuangaliana kucha na kucheka pamoja zile stories mlizozifanya zamani. Sema amina. Mumeo hatakufa mapema kwa jina la Yesu. Haleluya. Lakini una kazi ya kufa. Anza kubadilisha. Mume wangu hatakufa mapema. Amina. Wanaume wanakufa kwa sababu wamekosa msaada. Na ule msaada wanaopata si msaada wa kufanana na wao. Nataka utafakari wa maneno. Leo nakufundisha vitu, ukitoka hapa utaamua twaishi hii dunia na mume wangu, maana nimeamua mimi nitafanana na mume wangu. Nitakuwa msaada wa kufanana na yeye. Sasa swali lingine nikuulize, mmeo anahitaji msaada wa namna gani? Bwana asifiwe. Msaada wa namna gani mumeo anauhitaji? Wewe unafikiria vile ukimwangalia mumeo. Nataka kama una kalamu kuandika mahali, andika. Ni mume wangu anataka msaada wa namna gani? Bwana Asifiwe. What kind of help does she need? Anahitaji msaada wa namna gani mume wangu? Andika 1, 2, 3. Msaada utakaofanana na yeye, tamtengezea msaidizi atakayefanana na mumeo. Anahitaji msaada wa namna gani? Ni msaada gani wewe watakana upeane kwa mumeo wa kufanana na yeye? Ziandike kama 3 4 hivi, ziandike zako peke yako, na kama ujue mwambie Mungu nisaidie nisifahamu. Very important. Very. Bwana asifiwe. Maana wengine wetu twawaletea misaada waume zetu ambao si ya kufanana na wao. Wampa msaada kweli, lakini sio kufanana na yeye. Sasa wewe ni wa muhimu sana katika maisha haya ya kifamilia. Unaweza sababisha kuendelea ama kusababisha kuduaa katika maisha ya familia yako. Wewe ni wa muhimu. Kwanza, jambo la kwanza andika pale, mimi ni wa muhimu sana katika familia yangu. You are very important. Usipojijua utajipoteza katika bahari ya mambo mengi. Mimi ni wa muhimu sana katika familia yangu, maisha ya familia yangu. Mimi ni wa muhimu sana. You are important, my friend. Bwana asifiwe. Haya mambo, na unajua unaenda kuomewa, wacha nikwambie, nikupatie handkerchief. Ukimgusa mume hivi atabadilika. Achana na hiyo story, ni uchawi hiyo. Halo? Ati sasa upewe handkerchief, si upatiwe maji gani? Mumeo pale ukienda kumpatia maji ya kuoga bafu, mwagie na hii maji nyingine hapa aoge, akioga atakupenda. Si ni uchawi huu? Tofyako. Haitafanyika kwa nyumba yangu. Bwana asifiwe. Mimi sitafanya hivyo. Ni mimi magotini nifahamu ya kwamba mimi ni wa muhimu, mimi ndio msaada wa Mungu kwa huyu bwana. Si msaada tu, msaada wa kufanana na yeye. Haleluya. Work out, anza kufanyia kazi hilo ufunuo hilo neno. Ufunuo hilo neno. Nenda ukaketi na hilo neno mpaka upate ufunuo wake. Uone kama maisha yako yatabadilika. Kwanza mtaanza kuona faida katika maisha yenu. Mtakachokigusa kitabarikiwa. Sema amina. Mtakapoanza kufuga kuku watakuwa wengi. Mkianza kufuga mbuzi zitakuwa na faida. Sema amina. Kwa sababu gani? Wewe umeingia katika nyumba na wewe ni msaada wa kufanana na yeye ambaye mnasaidiana naye. Mimi ni msaada. Mimi ni msaada. Hapo ni nataka nikanyage hapo mpaka upashike. Wewe ulikuwa fikiri, wewe by the way, ulikuwa fikiri nitakuja kuongea habari za nini mimi? Haya, wajua mumeo mpaka akitoka akikutoka kazini mvue viatu. Wajua mumeo mpaka umuongeleshe vizuri. Hiyo ni baadaye. Sahihi wewe ndio msaada. Bwana asifiwe. Sasa nataka nigonge jambo lingine alafu tuende break. Saa 5:30 enda break. Nataka tuangalie katika kitabu cha Zaburi. Zaburi mlango Zaburi Mlango wa 46. Naomba mtu atusomee mstari wa kwanza.
Nitasoma Zaburi 46 mstari wa kwanza. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso.
Bwana asifiwe. Sasa unaona hilo neno msaada, hilo neno msaada hilo pia ndilo neno ambalo Mungu anaitwa ni msaada. Najua hukunielewa hapo. Mungu pia ni msaada. Kwa hivyo ukiitwa msaada wewe, utamtengeneza msaidizi. Wewe unaingia mahali pa kiungu katika nyumba yako. Bwana asifiwe. Unaingia mahali pa nini? Pa kiungu. Unaonyesha mahali my presence is divine. Uwepo wangu katika mume wangu ni wa kiungu, si kimchezo, si kimwili tu. Unajua Bwana asifiwe. Na tunaweza kuongea mambo mengi, Petro, vitu kama hivyo. Sisi tumedanganyika, tumetenda vitu katika nyumba zetu kama watu wa ulimwengu mama, ama sivyo? Maana tumefikiria kuhusu kukuwa na waume zetu katika viwango vya kidunia. Na si makosa kumpikia mumeo chakula kizuri, si mbaya. Amina. Mara nyingine kumtengezea mwanameo, wewe uvalie vizuri mpaka mumeo akija pale achanganyikiwe yani. Makeup sijui nini, madera ya kufanana ya kufanana ya madera. Kuna dera ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa. Kuna madera ya kwenda beach na kuna dera za ku, yani unamchanganya mumeo na madera. Sasa wewe ukifanya hivyo na ulimwengu pia unafanya hivyo. Bwana asifiwe. Nitamtengezea nywele huyu mpaka kija hapa akute. Hakuna shida, tengeza nywele, lakini hiyo pia ndio standard ya kilimwengu. Amina. Na mara nyingine wacha niwaambie hivi, sisi ambao tuko hapa na tumeolewa, unataka kumbeba mumeo kidunia na kimwili, ni sawa, lakini nataka uangalie hilo neno la msaada, msaidizi. Mara ya kwanza lilipotajwa, lilitajwa kwa makusudi gani? Lilitajwa kwa makusudi ya kumleta mtu katika kumtimiza makusudi ya kimungu hapa duniani. Mimi nimekuja hapa duniani nimsaidie mume wangu atimize makusudi ya kimungu. Hiyo ndio kazi yako hapo. Kama hajaokoka, kazi yako ya kwanza ni kuomba aokoke, si kuomba apate pesa nyingi. Maana akipata pesa nyingi na hajamjua Yesu, ataoa bibi mwingine. Nakwambia ukweli. Yaani mume ana pesa nyingi mpaka zingine zimebaki, ataoa mwanamke mwingine kule mtu hapa, mwingine aweke Malindi. Na wewe unasema maana wewe umetaka awe na pesa, si ndio? Anazo hana? Basi kazi ya wanaume ni hivyo. Lakini jambo la kwanza lako wewe ni kumleta huyu mumeo katika njia ya Mungu. Amina. Huyu mume wangu hataondoka hapa duniani mpaka ayatimize makusudi ya nani? Hilo ndo kazi yako wewe kubwa. Wewe mpaka leo ukiambiwa mumeo anahitaji kuokoka, taka una shaka naye. Yule mume wangu kweli anaokoka yule? Yule mume wangu anaokoka. Kuokoka. Watu huokoka lakini si yule, namjua mimi. Haya, basi wafanya nini hapo kwa nyumba wewe kama hata kuokoka kwa mumeo unayashaka? Wafanya nini kwa hiyo nyumba? Sema amina. Kama ni kukemeana, tukemeane leo. Tutoke hapa na kujua ya kwamba kusudi langu kubwa ni kuleta msaada wa kiungu katika nyumba ya. Nafikiri nimeongea mambo mengi sana hapa.
Nimetuliza sana hapo. Kama mume wangu mimi hajaokoka, mume wangu mimi hapendi maombi, basi ndio na kibarua hivyo. Umekuja umsaidie, umsaidie aokoke, umsaidie apende maombi, umsaidie asipende kusoma Biblia, umsaidie akuje church. Sema amina. Ndio hivyo. Hauna shughuli nyingine hapo. Wajua mimi, wacha nipe story. Ndio mke wangu akija siku nyingine hapa mtamwambia, mama ulijaribu. Mimi kuna wakati nikiwa mchungaji by the way, nikasikia mwito niende niwe kansela kule kwetu. Mwanasiasa. Nilikasirika na vile watu wetu wanapata shida na rasilimali ziko kila mahali. So mimi nikaamua naenda kuingia siasa. Nikaambia mke wangu. Mke wangu akanicheke, alisema kitu kimoja tu. Unajua mke wangu hashindani, anasema follow your heart, fuata moyo wako. Nikajimwaga mwaga kule, kumbe yeye ameshikana na wanawake wengine watatu. Mara moja kwa wiki hawali wale hawakuli. Wanaenda beach kuomba. Mume wangu arudi katika madhabahu, yeye ni mhubiri, si mwanasiasa. Na haniambii. Haya, kumekuwaje huko leo? Nampatia ripoti. Okay. Kumbe anatafuta points za kwenda kuomba kule kuombea. Nilienda kule kila mtu ni wewe, ni wewe, ni wewe, tutakupatia wewe, ni wewe. Tukaja mchujo. Mimi nilikuwa naingia na ODM kule kwetu, kule ni ODM. Mchujo nikaanguka vizuri. Mchujo. Mpaka nikafuta. Nilikuwa namba 2. Nilianguka vizuri na mapema. Nikapanda gari nikaja nyumbani kama saa 4, akaniambia, vipi kumekwaje mchujo? Nikasema, nimeshindwa. Akasema umeshindwa? Pole pole pole. Umeshindwa. Bidii yote umeshindwa. Si riziki mume wangu, si riziki, si riziki. Kumbe baadaye nimepoeza hizo hasira hasira hizo, akaniambia haiwezekani mimi nikiwa hapa wewe uende kwa siasa. Wewe ni mteule wa Bwana. Mama alipiga magoti. Na mimi baada ya hapo mwaka uliofuata nikafuatwa na watu kutoka huko nyumbani. Wewe ulijaribu mara moja ukashindwa, njoo tena. Nikasema sitaki tena. Na mimi na moyo wangu, hiyo ndio ilikuwa makusudi ya Mungu kwa mke wangu, kuniregesha katika njia. Mmenielewa nyinyi? Bwana asifiwe. Lazima tuelewe maneno Bwana. Wewe unamsaidia vipi mumeo kubaki katika njia ya Mungu? Hiyo ndio kazi yako kubwa tu. Unamtengenezea mazingira ya kubaki hata kama haendi church, ajue kuna Mungu. Amina. Kazi yako ya kwanza, mumeo aokoke. Kazi yako ya pili, abaki katika makusudi ya nani? Ya Mungu. Na hayo ni majukumu mazito sana. Kama huyawezi hayo, achana na kuolewa kama hujaolewa. Wewe wapenda tu ile jina. Nataka tuolewe kule kwa kina nani hivi? Wataka kuolewa kwa mji wake na nani? Kuna Kuna watu wanataka tu mji fulani. Mimi hata bora tu niwe kuna hakutaji watu. Lakini kuna watu watakuolewa katika miji fulani. Hasa ukiolewa katika ule mji utaongeza nini wewe? What value are you bringing? Waleta nini katika hii ndoa? Wewe nataka useme mimi naleta msaada wa kufanana na huyu mwanamume kwa jina la Yesu. Amina. Tumeelewana jameni? Kwa hivyo Mungu anaitwa Mungu ni msaada wangu. Mungu ni msaada wetu. Vile vile mwanamke ni msaada wa mwanamume. Wewe ndio msaidizi bwana. Wewe ndio msaidizi bwana. Na mimi nikiona wanaume unajua nawaambia nini? Ukitesa mke wako, watesa msaada wako. Mimi huambia hivyo.
Niendelee kuambia ama nisiwaambie? Mtawaleta siku nyingine ama mtawaleta? Watakuja hapa nitawaambia wewe tesa mke wako. Ukitesa mke wako watesa Mungu nisaidie. Husaidii, unasema Mungu ashakupa msaada. Mungu ashakupa nini? Msaada ni nani? Alafu amtese. Mungu amekupa msaada, wewe ute. Nikiwa nao mtakuja. Najua apostle ataniita siku moja kuja keti nao hapa niwaambie sikizeni. Nyinyi mwatesa wake zenu nyinyi. Mkeo hata hana raha, halali vizuri, mara ya umwana kichwa, anakuwa na maulcers, anakuwa na mapressure kwa sababu ya wewe, kwa sababu watu, halafu unamwomba Mungu, huna msaada mpaka upende mkeo. Niwaambie nisiwaambie? Basi kabla sijaenda kuwaambia wale, nawaambia nyinyi. Nyinyi muwe huo msaada. Maana wale wanaona kwa mwanamke mwingine ndio kwenye msaada. Yaani yeye akifikiria akikuona hivi, ameona lijitu la macho la vichwa saba kwanza. Yaani unakuwa mtu mpaka akuimbie wimbo. Lumbwi galuka kitambi, lumbwi galuka kitambi, lumbwi. Yaani anakuona umechange mpaka anakuambia rudi mke wangu, rudi. Na wewe unakuja unasema wewe unijui wewe. Unijui wewe mimi kule kwetu ananiogopa. Kwani wewe ni nani? Nataka mwambie jirani yako poa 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 poa. Jifahamu, jitambue. Mwambie hivyo. Wewe ndiyo msaada kwa yule mzee. Si msaada tu, msaada wa kufanana na yeye. Cheza kama wewe. Haleluya. Cheza kama wewe. Haleluya. Cheza kama wewe. Mimi mke wangu haongei mambo mengi. Yule mama hata uzaboeka, haongei mambo mengi. Lakini na yeye ukimwangalia hivi unasema nashukuru Mungu kwa huyu mwanamke. Amina. Ukweli wenyewe. Yeye afanya kazi. Sasa ameretire juzi, amefika miaka 60. Ameretire juzi. Na anafanya shughuli zake. Yule kwa nyumba na shughuli zake. Anauza kuku. Amina. Mshirika akija nyumbani kutembelea, anasalimia, anamwambia, kabla hujaenda ngoja kidogo. Mke wangu anaenda huko jikoni, anarudi na kamfuko, anampatia yule mama tray ya mayai. Nenda ukapikie mayai watoto. Bwana akubariki sana. Mara nyingine anazunguka pale, anakuja na nazi tatu na zine, ana minazi pale. Yule mama, bwana vipi wewe? Hivi mke wangu ana tomato nyingi hivi, amepanda huko madunguni tomato. Mara mwana mama, haya mama, haya, kilo ni shilingi 70. Kilo shilingi 70, sasa nachukua hizi kilo 500. Haya, kilo 500 mara 70, pesa ngapi hizo? Na baada ya siku tatu kilo 300. Huyo mama ni msaada, si msaada huyo? Unafikiri mimi nitafikiria kumnunulia dera yeye? Oh, ajinunulia mwenyewe. Ananisaidia, anisaidii. Wewe unafikiria mwanaume ni kujituma, unanunulia nguo. Mimi zangu ananunua mwenye zake. Siku moja akasema, hebu nataka tutoke. Twende wapi? Twende, wewe nifuate tu. Gari. Unakifika pale twenda Malindi. Kuna mahali kunaitwa Mida pale. Akaniambia tuingie msituni hivi. Kashinda kunani? Msituni saa hizi kitu kama saa moja moja msituni. Moyo wangu wadunda. Kumbe kule ndani kuna mahali pa kupumzika. Akasema nimekuleta hapa, nimeona umechoka sana, nataka ukae hapa siku mbili tupumzike mimi na wewe. Wewe. Haleluya. Basi kule ni kuvaa vipande, kuvaa visuruali vifupi. Na yeye amevaa yake vifupi, na yeye amevaa vifupi. Sasa alilipa yeye.
Saidia mtumishi wa Mungu arila. Wewe wamsaidiaje huyo wako? Atatoboka sana huyo mwanaume. Toboke, akitoboka atakuwa na matundu matundu. Atakuwa na mwanaume wa matundu matundu. Bwana asifiwe. Mimi napatia practical. Maisha, mimi kazi yangu kubwa ni kubaki katika Mungu. Nikibaki katika Mungu na msaada kwa mke wangu. Sitawadanganya. Mimi sikuwa na mpango wa kununua gari, ni mke wangu. Bwana asifiwe. Tulikuwa na baiskeli na pikipiki. Tukawa na pikipiki siku nyingi, nampa sijui kupeleka vizuri, anapanda kule, mara tunaanguka na yeye. Amegusa majeraha. Sasa siku moja akaja akaniambia, babake Sami, hebu njoo. Akanipatia kibahasha. Ni nini? 1,000,000 hiyo. Ya nini? Ndio nunua gari. Akasema, oh, wewe. Ameleta milioni 1 nikanunue gari. Akasema, hapana, hapana. Alafu unakatwa miaka 5. Mimi napeleka gari wewe kwa miaka 5. Ah, hapana, hapana. Sitaweza. Sitaweza. Hebu weka kwenye benki kwanza hii. Niombe hili jambo. Kumbe kule kanisani nako tulikuwa na mkakati tutaka kununua gari pastor nani? Oh, basi. Nikauliza yule administrator, pesa zilifika ngapi? Akasema tuko na 450,000. Kaambia mke wangu, haya nipe 450,000. Tuchanganye zile za kanisani ziwe 900,000. Tukaenda tukanunua gari yetu ya kwanza. 500,500 nikamwachia mwenyewe. Maana wewe pia ukisaidiwa kama wewe pia nawe unasaidika amba. Kama unapanda mti na unasukumwa, siwe pia ujivute. Si ndio? Bwana asifiwe. So unanielewa vile ninavyosema? Yeye aliniangalia akasema, bwana anaweza kuwa dereva mzuri kuliko dereva mzuri wa gari kuliko dereva wa pikipiki. Pikipiki tulimwangusha. Mpaka tufika kwenye mlima, naambia hebu simama, simama, simama. Mwambia kwa nini utaanguka pale? Sasa tuanguke peke yako, sema tuanguke peke yako, wewe nitakuuguza mimi. Tukatulia peke yake kwanza. Bwana asifiwe. Huo ndio msaada nataka wewe uwe kwa mumeo. Sema naweza. Sema yes I can. Yes I can. Labda kununua gari ni kubwa, lakini kuna kitu waweza kukifanya ili mumeo atumike vizuri mikononi mwa Mungu. Tumeelewa jamani? Mumeo atumike vizuri mikononi mwa nani? Nataka tuachie pale nataka kutafakari. Wewe ni msaada. Usahau hilo. Sasa wengine wetu tumekuwa ma stress. Mumeo ana stress kwa sababu ya wewe. Hautakikani umsababishe mumeo awe na stress. Inamisha kichwa chako. Kama kuna mahali umemsababisha mumeo kuwa na stress, mwambie Bwana nisamehe. Kimoyo moyo. Mwambie Bwana nisamehe. Mimi umenifanya kama msaada. Huyu si vyema awe peke yake. Ukaniumba mimi Bwana niwe msaada. Kwa jina la Yesu msaidie niwe msaada kwake huyu Bwana. In the name of Jesus. Niwe msaada kwake. Nimsaidie akupende. Nimsaidie aishi makusudi yako. Nimsaidie Bwana atulie. Nisaidie, nipe neema Bwana ya kuwa msaada kwake. Baba, nakushukuru kwa maisha ya mama hawa. Wanapotafakari haya kwa muda huu wa break, neema yako iwe juu yao. Kwa jina la Yesu tumeomba. Amen. Asanteni sana. Tunachukua break. Nani anatuongoza? Si wewe? Niambia kuna break ya mpaka saa dakika 10. Tutakuwa na presentation na offering na vipawa vyetu. Alafu baadaye turudi kuendelea na mambo. Bwana abariki. Amen. Haya, nani kiongozi ni dada? Haya, utatupanga.
Bwana.
Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Haya, sasa hii tunaenda break kidogo tu ya dakika 10, alafu tena tunarudi tena kwa neno. Alafu tukitoka kwa neno kutakuwa pia na presentation. Bwana Yesu asifiwe. Presentation pia itakuwa kidogo ya dakika tu kidogo. Kuna labda wamama hapa atakuwa na presentation, na kama kuna kanisa imekuja pia ina presentation fupi tu mtaipeana, ili baada ya hili neno tukirudi alafu tutaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa huru tunaweza pia tukatembelea, kuna ofisi zetu huko tumetengeneza huko nyuma, kama unasikia kuwa unahitajika ofisini, unazunguka hiyo kanisa huko kidogo kujiweka huru kidogo, alafu kisha turudi na tuendelee. Mbarikiwe sana.